Watu 900 waliofurushwa kutoka kijiji cha Kosia katika msitu wa Mau sasa wanadai ardhi yao ya awali. Hii ni baada ya kutapeliwa na jamaa mmoja wa kigeni aliyenyakua kipande hicho cha ardhi. Jotham Sam anatueleza zaidi.
This land was exchanged. The land here is 804 acres. What they gave us in the forest, unlimited, was 691 acres.
Wakazi wa zamani wa shamba la Koliaso linalopatikana magharibi mwa Narok sasa wanatafuta haki yao tangu raia huyo wa kigeni anayedaiwa kununua ardhi yao kutoka kwa mtu mwenye ushawishi mkubwa katika serikali. Kwa mjibu wa William Kipkemei, shamba hilo lenye ekari 800 linalomilikiwa na ushirika wa wafanyabiashara wa muungano wa Kaliasoli alikuwa limesajiliwa na lilinunuliwa mwaka wa 1987 hadi mwaka 2002, wakati ambapo baadhi ya viongozi waliongoza pakubwa katika shughuli ya ukataji miti katika msitu wa Mau.
There are no beacons, there are no survey marks of any sort, and a lot of those in the forest.
Shida, hakuna shida kwa wanyama, kwa maana watu ambao nakaa hapa nakaa na wanyama. Hata watu wetu ambao alikuja hapa alikuwa nakaa na wanyama.
Kila mtu anajua kwamba shamba likiwa eka 5, hata likaa miaka mingapi litabaki eka 5. Hakuna siku shamba litazaa na likuwe kubwa, inabaki eka 5 tu.
Mimi aliongea kwamba mimi nataka shamba yetu. Sisi hapana enda msituni tena, hapana pea serikali, hapana pea sisi pesa, sisi hapana nataka pesa, nataka shamba.
Imekuwaje mashamba ya Narok inaanza kukua, inazaana na kukua kubwa hivi? Hiyo ndio maswali kila mtu anauliza, how possible is it ulikuwa na shamba uko na title deed kama group ranch ya ekari 155 as a group ranch, mko na members wa 9, alafu wakati wa kugawa mnagawa ekari 5,000. Sasa hii 4,000 imetoka wapi?
For the benefit of this, one individual has been getting money out of the wild animals, and the poor souls have not got anything.
Kipkemei ameahidi kufanya kikao na bodi yake ili kujadili hatua za kufuata migogoro baina ya binadamu na wanyamapori. Hatua hii inajiri wakati ambapo serikali imechukua awamu ya pili ya kuwafurusha wananchi walionyakua sehemu ya msitu wa Mau, huku wakihimizwa kurejea walikotoka. Jitihada za kumfikia mmiliki wa ardhi iliyonyakuliwa na anayedaiwa kuwa mmiliki wa kampuni moja ya kandarasi humu nchini ziligonga mwamba, kwani hawakujibu simu, huku hakuna yeyote aliyeonekana karibu na lango kuu la shamba hili. Jotham San, MBCI, kaunti ya Narok.